Konde Music Worldwide President Harmonize amesema kwamba siku ya kesho, yani tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 ni siku ya Bongo Flava. Kesho Harmonize anaenda kuachia ngoma tatu mfululizo, yani ngoma tatu zinatoka ndani ya siku moja, sio EP ila ni ngoma tatu zinaenda kutoka. Kupitia Instagram account yake Harmonize ameandika ngoma tatu kesho saa 1 asubuhi, saa 7 mchana, alafu saa 1 usiku. Single Again featuring Ruger inatoka tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 global. Umeelewa bana? Huo ndio ujumbe ambao kaandika Harmonize. So siku ya kesho tarehe 1 Harmonize anaenda kuachia ngoma tatu mfululizo. Yaani unapata kitu cha breakfast, unapata kitu cha lunch, alafu unapata kitu cha supper fulani hivi. Maana hapa sio usiku sana, cha supper fulani hivi unapata ngoma nyingine. So ngoma tatu zinatoka kesho. Lakini pia Harmonize ameweka kionjo cha wimbo ambao unaenda kutoka siku ya kesho, ambapo kionjo hicho wimbo unaitwa Hawaniwezi. Na ujumbe mwingine ambao Harmonize kaandika kupitia Insta story yake, ameandika kwamba majibu ya maswali yenu yote kesho inshallah. Kama huna bando songesha. Onyo, hizi ngoma hazihusiani na yoyote asiyenijua. Kesho ni siku ya ukweli na uwazi. If you don't speak Swahili tomorrow is not your day. Breakfast, lunch and dinner. Kwa sababu ni ngoma zinatoka katika interval hiyo ya asubuhi, mchana na jioni. Hizo ndio jumbe za Harmonize. Unadhani kwamba Harmonize anakuja na kitu gani? Ni ngoma ambazo za kutamba? Of course, kama alivyo mention hapa kwamba kama wewe sio Swahili speaker hizi ngoma zikupite pembeni, akimaanisha kwamba ni ngoma ambazo zitaimbwa kwa lugha ya Kiswahili na ni ngoma ambazo ni target yake ni watu wanaoongea lugha ya Kiswahili, wale ambao wanataka ile bongo flavor. Wakati huo ameweka watu on waiting kwamba Single Again inatoka tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Lakini kama utakumbuka vizuri, Harmonize alituahidi kwamba tarehe 4 anaenda kuachia ngoma mpya. Imekuwaje? Nini ambacho kimetokea? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky. Instagram napatikana kama IamRicky_TZ.